Kuna issue ambayo saizi inaendelea kuhusu ile interview ya Dogo Paten. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi binafsi, wale waandishi wao ni walipaniki mapema, sio, naelewa, yani wao walipaniki mapema. Kama ushamuhoji msanii, umeona, akashindwa kukujibu swali lako, utakao utafute njia nyingine ambao unaweza ukamuuliza tena, lakini sio panic. Umeona, yeye alishasema bado usizungumzie hayo maswala, kwa sababu ashajibu ni anasoma. Sababu ulimuuliza unasoma, alishakujibu kwamba anasoma. Umeona, kwa hakutaka kuendelea kujibu maswali ya mbele ya kuhusu shule. Yaani alikuja alienda pale kuhusu kuzungumzia mziki, umeona, sio kuhusu mambo ya shule. Umeona bwana, kwa wao walipaniki mapema, sio, naelewa. Yaani issue wao walipaniki mapema. Wenda walikuwa wako sawa, kumuuliza vitu kama hivyo, lakini wao walipaniki mapema. Yaani kwa namna alikuwa anaongea naye kama ni mtu mzima vile ambao analingana naye. Umeona? Kwamba wakasahau kwamba ni bwana mdogo tu ule. Sasa wakapaniki mapema. Watu watatu sijui wanne wote wanamchangia mtu mmoja. Hata ningekuwa mimi msanii ningepaniki pale.